Zote.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Biblia inasema katika hili tunalifahamu pendo. Tunajuaje vile Mungu alivyotupenda akamtoa Yesu? Anasema Yohana 3:16, anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee. Mwanaye wa pekee. Yaani mtu wa Mungu ni kufundisha hiki kitu. Mungu ni mmoja, ana nafsi tatu: Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Mungu alipotupenda akaitoa nafsi yake ya pili, nafsi ya neno. Hakuna nafsi tatu. Yaani kwamba nikitoa hii inabaki, nikitoa inabaki, iko moja tu ya neno. Kwa hiyo wakati anatolewa Yesu hakikubaki chochote. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu ambavyo Mungu hata sasa anafanya ili watu wapate zamu ya kuona ya kwamba hakika huyo Mungu ananipenda. Yaani kuna vitu Mungu anakufanyia. Nilikuwa najaribu kutafakari. Yaani ingetokea zao watu wanaonisikiliza sasa hivi, hii hewa tunayovuta kuileta ndani tukaitoa nje, Mungu angesema hivi, ukivuta mara moja unalipia shilingi 10. Shilingi 10 tu. Sio 10,000, shilingi 10. Ukivuta 10,000, ukitoa shilingi 10, shilingi 10. Kwa hiyo ukivuta ukirudisha shilingi 20. Kuna watu hapa tungekuwa tumeshapoteza nafasi ya kuishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu, serikali yetu inatupenda, serikali inatuthamini, serikali inatuheshimu, lakini ikileta maji tunachangia maji, ikileta umeme tunalipia bili za umeme, ikitupa ardhi, wewe unakaa hapa, tunalipia ardhi. Lakini Mungu ni pendo, ametuweka duniani, hatuna kodi tunayomlipa. Ametuacha tunaishi bure, tunavuta pumzi bure, hewa ni bure. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hata unaotuuzia maji hata sio ya kwao, maji ni ya Mungu, ila wamechagua kutuuzia. Umeme hata sio wa kwao, ni wa Mungu, wamechagua kutuuzia. Lakini Mungu anatakaje? Anataka tuone liko pendo. Kuna namna ambavyo anatupenda. Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee, akamtoa nafsi yake ya pekee, akasema Yesu, nenda ukafe kwa ajili ya watu wa Iyawaya. Ninawapenda sana watu wa Iyawaya. Nitawapa kitu gani? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nitafanya nini ili wajue nawapenda? Nitawapatia kitu gani? Labda nikifanya hivi watakaa, watatafakari, lakini bado Mungu ameitoa nafsi yake. Yesu akaja akafa kwa ajili yetu, bado watu hawajaona hiyo nafasi bado. Hata tukihubiri Yesu wanasema wangepata shughuli, Mungu angewasaidia. Wako wengine wanasema, yani kijana mdogo huyu anakuwa mchungaji, angeenda kufanya kazi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kijana mdogo huyu anakuwa mwinjilisti. Leo yuko soko la Iyawaya, kesho yuko soko la Majengo, kesho yuko soko la Inyara, kesho yuko Kyela, kesho yuko wapi? Amekosa shughuli ya kufanya? Hapana, uko upendo ambao Mungu anataka watu wote wajue ya kwamba anawapenda. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mungu anataka tukitoka hapa jioni uwe unakumbuka kwa kweli amenipenda. Alitoa uhai wake kwa ajili yangu.